Wito huo ameutoa akiwa katika ziara maalum ya kuangalia bei ya sukari katika maghala na maduka ya jumla na kusema kuwa ni vyema kufuata bei elekezi ili kutoa unafuu kwa watumiaji.
Sasa katika bidhaa zote tumepita, tumeona kwamba alhamdulillah mko vizuri, lakini bei ya sukari imetushtua sana. Tumeamua hapa mnauza 110,000 kwa polo, na hapa ni duka la jumla. Sasa ndo tunauliza kwa nini mnauza 110,000? Hiyo ni bei ya juu sana, sio bei elekezi.
Kwa hiyo bei inatakiwa tuuze vipi?
Bei elekezi inajulikana na serikali kwa sababu toka mwaka jana haijabadilika bei elekezi. Mnabadilisha nyinyi kwa utashi wenu tu.
Hapana.
Sukari inatakiwa iuzwe chini ya 100,000.
Katika hatua nyingine, amesema ni wajibu wa kila mfanyabiashara na mnunuzi kudai risiti ili kuweka kumbukumbu nzuri katika kurahisisha masuala ya kodi.
Tunashukuru kwamba watu saizi wamekuwa wanatufahamu, wanajua Tume ya Ushindani ni nini na inafanya nini. Wafanya biashara wenyewe wanatujua tunafanya nini. Kwa hiyo tunashukuru.
Baadhi ya wafanyabiashara waliokaguliwa wamesema kupandisha bei bidhaa hiyo kunatokana na gharama za ununuzi na usafiri hadi kufika eneo husika.
Sikiliza, ndio maana tumesema vipi isipindukie. Unajua maana kwamba isipindukie?
Kwa sababu hizi sukari za kilo 5 5 hizi ni ghali zaidi. Hatuna tu hapa, lakini hizi ni ghali zaidi.
Nikiripoti Rahma Idrisa wa ZBC.